Yaani mume wangu leo si unajisikiaje?
Ah, pole sana. Alafu nakumbuka siku tulienda hospitali kule tukapima magonjwa karibia yote, lakini ugonjwa wa kugundulika na wewe bado unaumwa au utakuwa umelogwa.
Mume wangu, kwa maisha tunaishi haya sisi haya tuloge nani?
Wakati mwingine mchawi anakuwa hana sababu, anaweza akawa na jambo lake lolote tu bila kujali kama unaishi katika maisha gani.
Amna bwana, nitakuwa tu sawa. Alafu mume wangu, unajua mimi yani tabia za dada tangu amefika unajua zinanichosha. Yaani hata sielewi yani.
Ya, sawa. Alafu mimi kwanza nashukuru kama jambo umeliona wewe mwenyewe, kwa sababu dada yako tokea afike hapa, yani nimeshaona na nishasikia vitu vingi sana ambavyo nyinyi huwa mnakaa mnaviongea, vingine vibaya kwangu, lakini nikawa nimenyamaza tu kimya, kwa sababu nilikuwa sitaki nionekane pengine siwapendi ndugu wa mke wangu. Kiukweli mimi nilichoka kabla yako, lakini nilikuwa nimenyamaza kwa sababu nyinyi ni ndugu na sisi tunalitambua hilo. Kwa hiyo mimi nikaingilia kati nikaonekana oh, hawapendi shemeji zake au hawapendi ndugu kutoka upande wangu, nikawa nimenyamaza kimya. Ila kwa kuwa umeliona wewe mwenyewe, haya ndio ishakuwa hivyo.
Yaani tangu afike hizo kazi zenyewe nafanya mimi. Yaani mimi nataka tu aondoke tu nijue kama sina mtu kunisaidia basi. Nishachoka.
Swala la kuondoka sio tatizo. Issue ni hivi, ikitokea yeye ameondoka, unajiweza kukaa mwenyewe peke yako hapa nyumbani kujipikia na kufanya kazi zingine za nyumbani.
Yaani mume wangu hujui tu, bora nibaki mwenyewe tu. Mimi hata simtaki.
Sawa, lakini mimi siwezi kusema kama aondoke au abaki, na mimi nyinyi ni ndugu na muda mwingi nyinyi ndio mpo hapa nyumbani. Kwa hiyo utaangalia, ikitokea umeamua aondoke sawa, na ikitokea umeamua abaki pia sio mbaya. Ila kwa mimi kusema kwamba haondoke, siwezi nikasema hivyo kwa sababu inawezekana nikasema leo aondoke akaondoka, alafu mwisho wa siku mimi ndo nikaja kuonekana mbaya kwenye upande wenu. Unalijua hilo?
Mimi nataka aondoke tu bwana aka.
Ah.
Huyu anakuja sasa katusikia.